Yale tuliyokuwa tumeyazoea tuyaache. Tulikuwa tumezoea mtu akishakuwa na pesa anaweza akafanya chochote. Mimi tofauti yangu, mtu mwenye pesa anaweza akafanywa chochote. Kwa hiyo hiyo tofauti lazima muijue. Zamani mwenye pesa he can do anything, anaweza akafanya chochote, anaweza akakutukana, anaweza akakupiga, baadaye ukaenda kufungwa wewe maskini ambaye huna pesa. Anaweza akakuzeba makofi hadharani hata mbele ya mke wako. Polisi watamuogopa, wataenda kule wanasema mzee asema kwangu hapana. Mwenye pesa ukifanya lolote, wewe utafanywa lolote. Mwenye cheo nacho cheo hiki ni dhamana. Huwezi ukamuonea maskini kwa sababu ya cheo chako, hapana. Nataka mwenye cheo amuheshimu ambaye hana cheo, na ambaye hana cheo amuheshimu mwenye cheo. Watu wote tuko sawasawa mbele ya macho ya Mungu. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania mpya ninayoitaka. Na ndiyo maana wateule wangu mara nyingi nawaeleza wasishangilie sana ninapowateua, kwa sababu hata mimi nilipochaguliwa kuwa rais sikufurahi. Niliomba kura nikaenda peke yangu nikajaza fomu. Baadaye nikaona mambo yananyoka tu, nikasema ni mimi huyu au kuna mwingine? Baadaye naambiwa hata mimi nimeshinda ndio rais. Niliumia. Nikasema nitayaweza kweli haya? Kwa nini Mungu umenipa hili jukumu kubwa? Kwa nini Mungu umenipa hii kazi ngumu ya watu wa Tanzania? Lakini ninaamini kwa ajili yenu na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyeniumba, mtaendelea kuniombea ili nitimize haya ambayo natakiwa kuyatimiza kwa ajili ya watu, hasa watu maskini. Tusimame pamoja ndugu zangu, ili malengo ya kutengeneza Tanzania mpya yaweze kutimia. Tanzania ni nzuri mno. Tanzania ni tajiri, hatukutakiwa tuwe na maisha ya namna hii. Tumeibiwa mno. Ziwani tumeibiwa, migodi tumeibiwa, ukienda wapi tumeibiwa. Limekuwa shamba la bibi. Unapowabana hao waliokuwa wanatuibia hawawezi wakafurahi. Wewe wazuie dhahabu walikuwa wanachimba tu wanabeba. Uwazuie samaki waliokuwa wanavua tu baharini, hawawezi kufurahia. Lakini nimesimama ndugu zangu kwa niaba yenu. Nimeamua nifanye hii kwa niaba ya Watanzania. Ninaomba tushikamane wote kwa pamoja tuijenge Tanzania yetu. Hii ndiyo ilikuwa ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Alipigania uhuru, akaacha mshahara wake na kazi zake kwa ajili ya kuja kuiletea ukombozi nchi yetu. Ukombozi baba wa taifa ametupatia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Roho yake ikapumzike kwa amani. Sasa tunachotaka ni ukombozi wa uchumi. Baba wa taifa alinunua ndege zote zikaisha. Wakawa wanaleta watu kukodisha ndege kwa gharama kubwa, zingine zilikodishwa zaidi ya dola milioni 40 na haikufanya kazi hata siku moja. Na tunadaiwa sasa hivi. Tumeshtakiwa kule. Lakini mtu alikodi, akakodi ndege inatakiwa kwenda service. Ikatua mara moja hapa alafu ikaondoka, tukaambiwa kudaiwa. Tulikuwa na ndege tunaheshimu katika nchi yetu, hakuna. Huku tunazungumza tunataka utalii. Utakuwaje na utalii wakati huna hata ndege za kuleta watalii? Tumenunua ndege 7, wapo wengine wanapiga kelele. Ndege za nini? Lakini hao hao ndio wa kwanza kuzipanda haraka haraka. Hakuna nchi ambayo inapoteza fahari yake. Ingekuwa hivyo basi British Air ingekuwa haipo. South Africa Airways ingekuwa haipo. India Air ingekuwa haipo. Morocco Air ingekuwa haipo. Egypt Air ingekuwa haipo.